Katika hafla ya kuaga Watanzania 50 wanaoenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Jamal Adam Katundu amewataka Watanzania hao wanaenda kufanya kazi katika kampuni ya Almarai kuwa wabunifu, waadilifu na kuwa mabalozi wazuri kwa Watanzania wengine.
Dira ya ofisi ya Waziri Mkuu ni mahusiano mema pahala pa kazi, naomba muondoke nalo. Nguvu kazi shindani na maisha bora. Na ndio maana kule Rajab amewaambia ikitokea changamoto twambieni ubalozi, tupo kwa ajili ya kulinda maisha yenu. Na kingine ambacho ningependa pia kukiongea muondoke nacho na Nganga, nadhani uwape, ni misingi ya ofisi ya Waziri Mkuu: kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, au kwa Kiingereza wanasema core value. Ya kwanza ni uadilifu. Tunasema ofisi ya Waziri Mkuu na Watanzania, maana yake sisi tunapoongea ofisi ya Waziri Mkuu kwenye kazi, maana yake tunakuwa tunaiangalia nchi kwamba tunatakiwa iweje. Tunataka uadilifu. Kwa hiyo niwaombe jama, mnakokwenda mmeona ni kampuni ya maziwa hii, eh? Mtakuwa mnafanya kazi kwenye mashamba, mtakuwa mnafanya kazi kwenye mashine, mtakuwa mnafanya kazi kwenye vitu vingine. Sasa tuwe waadilifu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Mashariki ya Kati, Wizara ya Mambo ya Nje, Balozi Hemedi Mgaza amewataka vijana hao kuonyesha nidhamu, bidii pamoja na uchapakazi utakaovutia kampuni ya Almarai kuhitaji wafanyakazi wengine, na ujuzi watakaopata wana imani utaleta tija kwa maendeleo ya taifa.
Serikali inatambua umuhimu wa ajira kwa wananchi wake. Hiyo na kama tunavyofahamu kwamba nchi yetu ina wasomi wengi na vile vile watu wenye kada mbalimbali pamoja na ninyi ambao mtasafiri kesho. Lakini kutokana na uhaba wa ajira, nchi za wenzetu au nchi rafiki, Tanzania ina uhusiano mzuri wa kidiplomasia na nchi mbalimbali nje ya nchi pamoja na Saudi Arabia. Kwa nchi za rafiki kama Saudi Arabia zina fursa za ajira. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana nao wenzetu wa nchi za nje katika ukanda wa Mashariki ya Kati hapo Saudi Arabia mojawapo, Oman, Kuwait, Qatar, vile vile Umoja wa Falme za Kiarabu, wana fursa ambazo sisi tunakaribishwa kwenda kufanya kazi, kutumia ujuzi wetu kwenda kusaidiana na wenzetu katika kuleta maendeleo tu ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba kumbe nchi za wenzetu ambazo tunashirikiana nao katika masuala ya kidiplomasia zinatukaribisha kwenda kufanya kazi, kujumuika nao kule. Tunaenda kujifunza juzi mbalimbali na vile vile kuinua uchumi wetu.
Idadi ya wafanyakazi wanaoenda kufanya kazi nchini Saudi Arabia ni 408 na walioagwa na kupewa vibali rasmi ni wafanyakazi 50, ambapo kila wiki wafanyakazi 50 watasafiri kuelekea Saudi Arabia. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.